Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha faida na maajabu makubwa ambayo yanapatikana katika Suratul Qalam na yanapatikana katika Suratu Al-A'la au Suratul Qalam, zote maana yake ni moja. Suratul Qalam sawa au Suratul Alaq, zote ni sura miongoni mwa sura. Ni iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaqa iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam. Kwa sura hii unaweza ukaita Suratul Qalam au iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, zote ni katika majina yake. Hasa faida yake inasema man katabaha min awwaliha ila qawlihi ma lam ya'lam fi qadhin jadidi min khashabin biqalamin basi walada wa yakunu alkatibu tahiru saima. Anasema sura hii utakapoiandika kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5 katika chombo kipya kama vile sahani. Kwa ukichukua sahani kisha ile sahani nyeupe ukaandika kwa zafarani sura hii iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa khalaqal insana min alaqa iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Kwa ukichukua chombo chako sahani yako ile nyeupe kisha ukaiandika hii sura aya 5 hizi za mwanzo kuanzia aya ya kwanza mpaka aya 5 kwenye ile sahani kwa zafarani, kisha sahani ile ukaitia katika beseni la maji, sawa. Anasema kisha yale maji yale akanywa mama ambaye hashiki ujauzito, basi fa innaha tulatu, mama huyo atazaa, atashika ujauzito na atazaa mama huyo. Kwa ikiwa hushiki mimba, ikiwa hushiki ujauzito, basi chukua hii sura iandike kwa zafarani kwenye sahani, kisha sahani ile itie katika bakuli la maji, itie katika beseni la maji, kisha yale maji kunywa we mama ambaye hushiki ujauzito kwa muda wa siku 21. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utashika ujauzito. Sawa? Hiyo ni faida kwanza. Lakini sharti za huyu anayeandika hii sura, anasema wayakunu alkatibi, na awe huyu mwenye kuandika hii sura hii tahiran, kwanza awe yuko tahara, yani asiwe na janaba wala asiwe na hedhi wala asiwe na nifasi wala asiandike hali ya kuwa hana udhu, awe tahara. Lakini pia swa iman, awe kafunga. Hiyo siku ambayo unaandika hii sura uwe umefunga. Kwa sharti zake ni mbili: kwanza uwe tahara, uwe mwandikaji; pili uwe umefunga. Sawa. Kwa ukinywa maji hayo, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utajifungua, utapata mimba na utajifungua mtoto akiwa salama kabisa. Akasema tena waman sharibahu ala riqi, na mtu yoyote atakayekunywa maji haya asubuhi mapema kabla ya kula chochote, ukanywa maji haya, basi asema razaqal hifdhi, Mwenyezi Mungu atakuruzuku hifdhi katika akili, utakuwa na hifadhi kubwa. Lakini pia wawahabahu Allahu, asema wasafau dhahni, na Allah atakupa akili iliyokuwa kubwa kabisa, tena akili yenyewe faukan ma yusafu, zaidi ya watu wanavyokusifia. Kwa maji yale ukinywa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa hifdhi, utakuwa ni mwenye kuhifadhi sana vitu. Lakini pia Allah atakupa akili, akili ambayo watu wanaisifu zaidi ya vile unavyojua wewe. Kwa hakikisha ikiwa hujapata ujauzito, chukua aya ya kwanza mpaka aya ya pili ziandike kwenye, chukua aya ya kwanza mpaka aya ya 5 ziandike katika sahani yako nyeupe, kisha sahani ile itie katika beseni la maji, Kisha maji yale kunywa, mama mjamzito, asubuhi na jioni, kikombe cha chai kimoja asubuhi, kimoja jioni, ndani ya siku 21. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utashika ujauzito na utapata mtoto mwema. Lakini pia mtu mwingine atakayekunywa maji haya ambaye si mama anayetafuta ujauzito, huyo ni mtu mwingine, akinywa maji haya asubuhi mapema kabla ya kula chochote, basi Allah atamruzuku hifdhi, atakuwa na hifadhi. Lakini pia Allah atakupa akili ambayo watu wataisifu zaidi ya vile unavyoisifu wewe. Kwa inshallah fanya hivi ili Mwenyezi Mungu akujalie kheri na akufanyie wepesi. Lakini pia ukitaka kuandikiwa hivi vitu, basi sisi tunafanya huduma hizo. Nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp. Lakini pia ukitaka kuungwa katika group langu la WhatsApp kwa ajili ya kupata vitu kama hivi, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika group la WhatsApp na nikuandikie hizi dua zote kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.